الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، اتقوا ربكم وامتثلوا أوامره التي أمركم بها، واجتنبوا نواهيه التي نهاكم عنها. الله أكبر الذي من عليكم بنعمة الفرح والسرور. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر الذي أعاذكم من كل فتنة وشرور. الله أكبر الذي بلغكم مبلغ عبده صبار شكور. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أيها الناس عباد الله، enyi waja wa Allah, mkabirini Allah subhanahu wa ta'ala, mtukuzeni Allah subhanahu wa ta'ala. Biyawmikum hadha yawmun adhim, kwa siku yenu hii ya leo, siku kubwa, siku hii, Idi hii ni idi ambayo huja baada ya wale ndugu zetu walio katika viwanja vya Makka na Madina wanapomaliza ibada yao ya Arafa wakaenda kulala Muzdalifa, watakapoamka asubuhi mithili ya asubuhi hii, ndugu zetu wale wanachinja ibada yao hii. Siku yenu hii ina mafungamano na kutukumbusha jambo kubwa sana, jambo ambalo ameliamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadhihi al-ibada ibadatu al-hajj tudhakkiruna amran 'aziman jalila. Ibada ya hija inatukumbusha jambo kubwa, inda Allah azza wa jalla, ala wa huwa tauhiduhu subhanahu. Tambueni jambo ambalo tunakumbushwa na ibada ya hija ni jambo la tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falhujjaj, mahujaji, inda al-ihram, pale ambapo wamekushavaa ihram wakihirimia hija katika miqat, baada ya kuhirimia hija wanaleta talbia, husema labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Maneno haya wanadhihirisha mahujaji tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasa Allah na kuitikia wito wa Allah ambao Allah aliwaita aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'adhin fi an-nasi bil-hajj ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Waadhinie hao ibada ya hija, watakujia hali ya kuwa wakitembea kwa miguu, watakujia hali ya kuwa wamepanda vipando wakitoka sehemu mbali mbali za dunia hii. Wanaitikia nini? Wanaitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi ala nnasi hijjul bait, na anayo haki Allah iliyo juu ya watu waende Makka wakaizuru nyumba ya Allah takatifu, wakiitikia waja wa Allah, wakidhihirisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika inda at-tawaf bil bait, pale ambapo huzunguka al-Kaaba ash-sharifa, yad'una rabbahum, huwa wanamuomba Mola wao, wala yad'una ghayrah, na wala hawamuombi asiyekuwa Allah. Fahadha idharu tauhidi Allah azza wa jal, huku ni kudhihirisha tauhidi ya Allah azza wa jal. Kadhalika inda wuqufu bil Arafa, wanaposimama Arafa, yad'una rabbahum, wanamuomba Mola wao. Waqad qil, na pamesemwa imeitwa Arafa lianna ibada Allah ya'tarifuna bidhunubihim inda rabbihim fayatlubuna maghfiratahu wa ridwana, kwa sababu imeitwa Arafa, waja wa Allah wanakiri madhambi yao mbele ya Mola wao wakitafuta msamaha wa Mola wao. Hii ni tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanapokwenda sa'i, wakapanda Safa, wakapanda Marwa, wanapofika juu hutamka maneno ya tauhid, husema alhaj la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulk wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Fahadhihi kalimatu at-tauhid, haya ni maneno ya tauhid. Wanakithirisha maneno haya mahujaj, ni alama ya kuidhihirisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika inda dhabhi, pale ambapo wanachinja, fadhabhu ibadatun adhima, kuchinja ni ibada kubwa na tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La takunu illa lillah, ibada ya kuchinja haiwi isipokuwa kwa Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha qala jalla wa ala, fasalli lirabbika wanhar, na sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Fahadha idharu tauhidi llahi azza wa jal, na kwa huku ni kudhihirisha tauhidi ya Allah azza wa jal. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, hakika ya sala zangu, hakika ya vichinjwa vyangu, hakika ya uhai wangu, hakika ya mauti yangu ni kwa ajili ya Allah, Bwana mlezi wa walimwengu.
Hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Idharu tauhid ni kudhihirisha tauhid. Bal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala a'lana fi hadha al-yawm i'lam azima al-kabira, فقال الله عز وجل: وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. Na tangazo litokalo kwa Allah, na tangazo litokalo kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo mbali na washirikina, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo mbali na washirikina, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam kadhalika yupo mbali na washirikina. Fahadha tauhidullah, hii ni tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha an-nasu ibadallah, akhlisu ibadatikum lillahi azza wa jal wa akhlisu a'malakum lillahi azza wa jal. Takaseni matendo yenu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa mnasaba wa matukio kama haya ya al-hajj yatukumbusha tauhidi ya Allah. Tuingize tauhid katika maisha yetu. Wa man tahaqqaqa at-tauhid nala al-janna, na atakayethibitisha tauhid atapata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha an-nas, akhlisu a'malakum. Ayuha at-talaba, akhlisu niyatakum. Ayuha ad-du'at, akhlisu niyatakum. Enyi watu, safisheni matendo yenu. Enyi wanafunzi, safisheni nia zenu. Enyi maduati, safisheni nia zenu lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ayuha an-nas, ayuha almu'minun, hadha al-yawm yawmun min ayami Allah azza wa jal. Siku ya leo ni siku miongoni mwa masiku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ni masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha al-yawm huwa Eid al-Adha al-Mubarak al-Akbar. Siku ya leo ni Eid al-Adha, siku ya leo ni Eid iliyobarikiwa, siku ya leo ni Eid kubwa. Bal hadha al-yawm a'zamu ayamin 'inda Allah azza wa jal. Siku ya leo ndiyo siku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad thabata al-hadith 'inda al-Imam Abi Daud fi sunani min hadith Abdullah ibn Qurt الثمالي رضي الله عنه قال عليه الصلاة والسلام: إن أعظم الأيام يوم النحر ويوم القر. Hakika bora ya masiku, inna a'zama al-ayami 'inda Allah, hakika ya bora ya masiku mbele ya Allah, yaumun nahri, ni siku hii ya kuchinja tulionayo leo, wa yaumul qarri, na siku inayofuatia baada ya siku ya kuchinja, yani siku ya kesho, nayo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika thabata alhadith عند الإمام البخاري من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: وقف النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر بين الجمرات. Alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku ya nahri baina ya jamarat, fi alhajjati allati hajja, katika hija ambayo alihiji. Faqal, akasema, hadha yaumul hajji al-akbar, leo ndo siku ya hija kubwa aliyoitangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Mpo katika siku bora, mpo katika siku tukufu. Fahni'u bi'idikum wa adhhiru alfarha wassurur bainakum. Siku ya leo Idi yenu hii itumieni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pongezaneni baina yenu, Dhihirisheni furaha baina yenu, wasilu arhamakum, na unganisheni koo zenu. Fa inna fi silati rahim, kwa sababu hakika ya katika jambo la kuunganisha koo, barakatun fi rizq, kuna baraka katika riziki. Faqad thabata alhadith, kwa hakika imethibiti hadithi inda al-Imam al-Bukhari, mbele al-Imam al-Bukhari, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ya Abu Hurairah, man ahabba an yubsata alayhi fi rizqihi wa an yunsa'a fi atharihi falyasir rahimah, yule ambaye anapenda akunjuliwe riziki zake, yule ambaye anapenda abakishiwe utajo baada ya kufa kwake, yule ambaye anapenda abarikiwe katika umri wake, yule ambaye anapenda awafikishwe katika taa za Allah azza wa jalla, falyasir rahimah, aunganishe koo yake, aiunganishe koo yake, aunganishe jamaa zake. Wal arham, na al arham hum aqaribul insan, ni wale watu wa karibu wa binadamu ambao huanza kwa haki zaidi. Wazazi wake wawili wana haki zaidi ya kuungwa, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amesema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Amekwisha hukumu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wako, kwamba msiabudu isipokuwa peke yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Thumma al-aqrab fal-aqrab, kisha muunge aliye karibu, kisha muunge aliye karibu zaidi kwa nasabu, ana haki zaidi kwako kuungwa, ana haki zaidi kwako kunusuriwa na wewe, ana haki zaidi kwako kusaidiwa na wewe, na yatende yote ambayo yaambatana katika silatur rahim. Na msikate koo zenu. Kukata koo ni adhabu, kukata koo ni naqama. An Jubair bin Mut'im radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yadkhulu aljannata qati'. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, haingii peponi qati'. Muttafaqun alayhi. Wal qati' yani qati' rahim, anayekata koo lake. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fi mithli hadhihi al-ayyam al-mubarakah qama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa khataba ummatahu. Mithili ya masiku haya alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam akaukhutubia umma wake, faqarrara at-tauhid, akakariri katika khutuba tauhid, wa hifdha an-nufus wal amwal wal a'rad, akahimiza jambo la kuhifadhi nafsi kutokumwaga damu, akahimiza jambo la kuchunga mali za watu, akahimiza jambo la kuchunga heshima za watu, wa algha maani al-unsuriyya, na akabatilisha, akakataza, akagombeza jambo la kubaguana kwa sababu ya ukabila. Akakataza Rasul alayhi salatu wassalam jambo la kubaguana kwa sababu ya rangi, jambo la kubaguana kwa sababu ya vipato. Amekataza haya Rasul alayhi salatu wassalam. Ayuha nnas, inna rabbakum wahid wa nabiyakum wahid wa kitabakum wahid wa qiblatakum wahida wa asla khilqatikum wahid. Hakika Mola wenu ni mmoja, hakika nabii wenu ni mmoja, hakika kitabu chenu ni kimoja, hakika kibla yenu ni moja, hakika asili ya kuumba wenu ni moja. Hakuna tofauti baina yenu. Ya ayuha nnas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Enyi watu, tumekuumbeni Kutokana na mwanamume mmoja Adam alayhi salam. Tumekuumbeni kutokana na mama mmoja Hawa. Tofauti yenu hii ya makabila, tofauti yenu hii ya mataifa ni kwa sababu mtambuane kwamba huyu atokea mji fulani, huyu anatokea mji fulani. Hakika mbora wenu mbele ya Mola wenu ni yule aliyemchaji zaidi kwenu. Yanapatikana wapi? Anapokuja Muislamu kwako akamtaka binti yako ukambagua kwa sababu ya kipato chake. Yanatoka wapi haya? Haya ameyakemea Rasul alayhi salatu wassalam, jambo la kabila, dawa aljahiliya, bali aliwagomba masahaba radhiyallahu anhum pale ambapo palipotokea mizozo baina al-ansar wal muhajirin, walipotokezea mizozo baina yao, kila mmoja akaitia upande wake, ya lal ansar ya lal muhajirin. Farrasul alayhi salatu wassalam akawagombeza, akawaambia da'uha, acheni hilo, fa innaha khabitha, jambo la kunasabiana, jambo la kufakharisha, hiyo ni khabitha. Pamoja na kuwa almuhajirun wal ansar ni majina waliyopachikwa na Allah subhanahu wa ta'ala, والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, lakini Rasul akawagombeza jambo la kuutia na kuwabeza wengine. Yatokea wapi haya? Mbona mnakatana kwa sababu ya ukabila wenu? Yule pale ni Mpemba, yule pale ni Muunguja, yule ni wa kusini, yule wa kaskazini, mimi ni Mwarabu, wewe ni Mswahili, mimi nina kipato, wewe huna kipato. Wapi yanatokea haya? Hivi hamkuunganishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nyinyi? Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini wote ni ndugu, tengezeni baina ya udugu wenu, nyinyi ni ndugu. Fa antum ikhwan, nyinyi ni ndugu, ikhwanun lillahi azza wa jal, ni ndugu kwa ajili ya Allah azza wa jal. Mbona mnafarikiana kwa sababu ya uchama, kwa sababu ya demokratia iliyoletwa, demokrasi ambayo imewavua ikavunja aslun adhim min usul at-tauhid, alwala walbara. Demokratia ndiyo ambayo imekugaweni kwamba yule ni chama fulani, mimi ni chama fulani. Haya yaliyovunja msingi wa alwala, alhubbu lillah walbughdhu lillah, kupenda kwa ajili ya Allah, kuchukia kwa ajili ya Allah. Fahamuni na muelewe hii demokrasi, ad-demokratia inawataka mpendane wale ambao hampo dunia sawa, kwa sababu tu mpo mrengo mmoja. Ukamchukia Muislamu mwenzio kwa sababu uko naye tofauti mirengo yenu. Mmetoa wapi haya? Si amekuleteni Allah pamoja? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah, kitabullah wa sunnati rasul alayhi salatu wassalam, nyote kwa pamoja, msifarikiane ayuha almu'minun, msifarikiane ayuha almuslimun, msifarikiane baina yenu, wala msimwagane damu baina yenu. Tunzeni heshima zenu, tunzeni mali zenu. Unainuaje mkono kumwadhibu Muislamu mwenzio kwa sababu isiyokuwa ya kisheria? Almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu wa kweli mbele ya Allah ni yule ambaye wamesalimika Waislamu wenziwe kutokana na ulimi wake, kutokana na mkono wake. Mbona mnapigana baina yenu? Faqad thabata alhadith عند الإمام البخاري من حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر، الخطبية متوم صلى الله عليه وسلم siku mithili ya leo, siku ya kuchinja. Faqala ya ayuha nnas, enyi watu, ayu yaumin hadha, leo ni siku gani? Faqalu, wakasema yaumun haram, ni siku yenye hurma. Faqal ayu baladin hadha, Huu ni mji gani? Anakusudia Makka. Faqalu baladun haram, ni mji wenye hurma. Faqal ayu shahrin hadha, huu ni mwezi gani? Faqalu shahrun haram, ni mwezi wenye hurma. Faqala alayhi salatu wassalam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Hakika ya damu zenu, hakika ya mali zenu, hakika ya heshima zenu juu yenu ni haram, kama ilivyo na hurma siku yenu hii, kama ilivyo na hurma mji wenu huu, kama ilivyo na hurma mwezi wenu huu. Mwezi huu hamfai kupigana, msidhulumiane baina yenu. Heshima zenu, damu zenu, mali zenu zichungeni hizo. Anasema Ibn Abbas, fa'aadahu mirara, akayarejea maneno haya mara kwa mara, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haram ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. ورفع رأسه وقال اللهم هل بلغت، اللهم هل بلغت. Akainua uso wake Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia Allah, ewe Allah, je nimefikisha? Ewe Allah, je nimefikisha? Hakuyafikisha haya Rasul? Hakutuambia tusimwagane damu? Hakutuambia bihasbi mri'in min ash-sharr an yahqira akhahu muslima, kullu al-muslimi ala al-muslim haram damuhu wa maluhu wa irduhu. Yatosha mtu kuwa ni kwenye shari pale ambapo atamdharau Muislamu mwenziwe. Kila Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe haram kumwaga damu yake. Mbona mnapigana? Kwa sababu ya hizbia, kwa sababu ya ukabila, kwa sababu ya urangi. Kullu almuslim ala almuslim haramu damuhu, haramu damu yake asimwage, wa maluhu, asipoke mali yake, wa irdhuhu, asivunje heshima yake. Thumma qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, fawalladhi nafsi biyadihi innaha lawasiyatuhu sallallahu alayhi wasallam ila an-nas, hakika huo ulikuwa ni wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa watu. Na alisema Rasul alayhi salatu wassalam, la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd, msirejee katika ukafiri, msipigane baina yenu, asimpige huyu kumpiga huyu kwa sababu zisizo za kisharia. Rejeeni katika ukhuwatul imaniya, rejeeni katika udugu wenu, itumieni siku yenu hii ya Eid, sameheaneni baina yenu, yachungeni yale yaliyo kwenu, msikatane kwa sababu ya mambo ambayo hayakuwa na asili ya dini yenu na sheria ya Mola wenu nyinyi. Mbona mnakatana? Yachungeni hayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Sitainua mguu wangu huu isipokuwa nimetekeleza sunna ya Rasul alayhi salatu wassalam, kuwageukia dada zangu na mama zangu. Rasul alayhi salatu wassalam katika mnasaba wa jambo kama hili waelekea wanawake, akawaeleza na wao yale yanayohusu wao. Ayuha al-akhawat, enyi dada zangu wa Kiislamu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mna mchango mkubwa wa kuitengeneza jamii iliyokwisha haribika. Nyinyi ni walezi wa familia zetu. Isomeni dini yenu, kuweni na wivu na dini yenu, msikubali kuwekwa ndani pasi na kupelekwa madarasani. Kaisomeni dini yenu, mfahamu haki zilizo juu yenu ambazo mnapaswa kumtekelezea Mola wenu Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik mfahamu haki ya Rasul alayhi salatu wassalam, kadhalik mfahamu haki za wazazi wenu, kadhalik mfahamu haki za waume zenu. Na mtu mmoja alikuja kwa Rasul alayhi salatu wassalam akasema ya kuyasema, Faqala ar-rasul alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam Ahmad, fandhuri aina anta minhu fa innama huwa jannatuki wa naruk. Anamwambia fandhuri aina anti minhu, wewe upo wapi kwa huyo mumeo? Jiangalie, jitafakari ewe dada wa Kiislamu, wewe upo wapi kwa mumeo? Fa innama huwa jannatuki, kwa sababu mumeo ndo pepo yako, wa naruk, na yeye ndo moto wako. Akikuridhia utaingia janna, asipokuridhia utaingia moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika amepokea hadithi al-Imam at-Tabarani rahimahullahu ta'ala, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, ithnan, watu wawili, la tatajawazu salatuhum ru'usahuma, hazipetuki sala zao vichwa vyao. Watu wawili hawa hazipetuki sala zao vichwa vyao, kwa maana hazikubaliwi na Allah sala zao. Fadhakara minhum, akataja Rasul alayhi salatu wassalam miongoni mwao, wamraatun, na mwanamke, asat zawjaha, amemuasi mumewe, hata tarjia, mpaka arejee katika taa, ndipo Allah akubali swala ya mwanamke huyo. Kwa maana Allah haikubali swala ya aliyeolewa ikiwa mumewe hajamridhia, ikiwa mumewe amemghadhibikia, amemuasi mumewe, Allah haikubali swala ya mwanamke huyo mpaka mumewe aridhie. Unalalaje dada wa Kiislamu, mumeo ameghadhibika na wewe, hujashika mkono wake ukamwambia mume wangu nisamehe, unalalaje? Hauogopi moto wa Allah wewe? Hauogopi kuadhibiwa na Allah wewe? Usitake ubishani katika hili, tafuta radhi za Mola wako, khalisisha ibada zako, fanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Yeye akitimiza wajibu wake, hayo ni ya kwake, asipotimiza wajibu wake, hayo ni juu yake. Tekeleza ya kwako, uepukane na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, wanataja ahlul ilm mambo ambayo mwanamume yeyote haridhii kwa mkewe. Jitahidi kujiepusha na mambo haya. Wanasema ahlul ilm, jambo la kwanza, adamu i'taihi haqqah fi firash, kutokumpa haki yake mumeo. Jambo hili hakuna mwanamume analiridhia, bali mwanamume hupenda kewe ajiandae kwa ajili yake, na sio amekaa pasina kujiandaa akakataa wito wa mumewe pale ambapo mumewe anamhitajia. Bali huyo anayekataa yupo kwenye laana za Allah, bali huyo anayekataa yupo kwenye laana za malaika, ameghadhibikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika katika mambo ambayo wanaume hawaridhii, rafu sauti ilai, kumwinulia sauti mumeo, haifai jambo hilo, liache mara moja. Anapokusemesha mumeo, nyamaza kimya, msikilize anataka nini, kisha mjibu anapokuruhusu. Usiingilie maneno yake. Haya huyafanyi kwa sababu wewe ni dhalili, haya huyafanyi kwa sababu wewe ni mdogo, unayafanya haya lillahi ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine ambalo wanaume hawapendi, atakabbur, ni kujikuza na kujikweza mbele ya mumeo na kuto kujishusha mbele ya mumeo. Bali ahlul ilm wanasema mwanamke ni mithili ya mmilikiwa na mumewe, yupo chini ya umiliki wa mumewe, mithili ya mtumwa, asikilize amri za mumewe. Hayafanyi haya isipokuwa lillahi ta'ala. Tanabahini katika haya, tumieni siku hii yenu ya Eid kutengeneza baina yenu. Hadha yaumukum yaumu Eid, adhhiru fihi alfarha wassurur, dhihirisheni furaha. Na miongoni mwa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kupongezana baina yenu. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokutana siku ya Eid huambiana taqabbal Allahu minna wa minkum, peaneni pongezi kwa ajili ya siku yenu hii. Kadhalika katika sunna ya siku ya leo ni kubadili njia uliyokujia sio utakayorejea. Hayo ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika lililo bora baada ya musalla huu ni kwenda kuchinja, na sio kuchinja kesho na kesho kutwa. Inafaa kuchinja leo, kesho, kesho kutwa na kesho kutwa, siku tatu baada ya siku ya Eid inafaa.
Lakini bora ya siku ni leo, na bora ya muda baada ya swala ya Eid. Kuchinja kwenu kachinjeni muda huu ili mpate fadhila adhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa barakallahu fikum.